Kwamba kutokusamehe kunaweza kufanya kuwa mgonjwa? Kutokusamehe sio tu kunaweza kufanya kuwa mgonjwa, lakini kunaweza kufanya uendelee kuwa mdhaifu. Kulingana na utafiti uliofanywa na Dr. Michael S. Burry, asilimia 61 ya wagonjwa wote wa kansa duniani wana shida ya kutokusamehe. Hii inaeleza athari kubwa ya kutokusamehe ilivyo kwenye afya za watu. Kutokusamehe ni kama kunywa sumu polepole, alafu unatarajia kwamba mwenzako ndo afe. Hapana, lazima itakudhuru wewe mwenyewe. Leo utaenda kuangalia athari za kutokusamehe kibiblia, na tutaenda kujifunza jinsi gani unaweza kusamehe, jinsi gani unaweza kuachilia, na neno la Mungu linasemaje haswa kuhusiana na kutokusamehe. Karibu sana tujifunze neno la Mungu, naamini Mungu atakubariki sana. Karibu. Leo tutaenda kuangalia katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 18, katika kitu ambacho kimezungumziwa sana kwenye neno la Mungu. Yesu amezungumza sana kuhusiana na kutokusamehe. Sehemu nyingine amesema katika Marko 11 anasema msiposamehe wala baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Lakini leo tutaenda kuangalia hapa hii habari ambapo Petro alimuuliza Yesu akasema, Bwana, ni hata mara ngapi nimsamehe ndugu yangu? Je, hata 7 mara 70? Na Yesu akamjibu akamwambia, sio hata mara 7, hata 7 mara 70. Petro alisema kwamba nimsamehe mara 7 inatosha. Yesu akamwambia hapana, hata 7 mara 70 inatakiwa msamehe ndugu yako akikukosea. Hii inapatikana katika ile Mathayo sura ya 18 kuanzia mstari wa 21. Nitasoma pale. Kisha Yesu akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mungu, naomba bariki neno lako lipate kuwa uponyaji na nguvu katika maisha ya watu. Mungu mkuu, fungua fahamu zetu ziweze kuelewa maneno yako sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Neno la Mungu linasema kwamba Petro akamuuliza Yesu, Bwana, nimsamehe ndugu yangu hata mara ngapi? Akinikosea mara 7? Yesu akamwambia hapana, we Petro, sio hata mara 7, lakini hata 7 mara 70 na kuzidi. Kwa sababu unaposema hata maana yake na kuzidi. Alafu Yesu akaja akatoa mfano akasema ufalme wa mbinguni umefanana na, akatolea mfano pale mbele. Kwa hiyo ina maana huu mfano unawakilisha utendaji kazi wa serikali ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaposema hivi lazima uangalie mfano kwa makini, kwa sababu kilichotokea kwenye huu mfano ina maana kwenye ufalme wa mbinguni kinatokea hivyo hivyo. Akasema palikuwa na mfalme mmoja. Huyu mfalme alikuwa na watumwa. Hii ni picha inawakilisha sisi wanadamu na Mungu. Anasema huyu mtumwa alikuwa na, huyu mfalme alikuwa anamdai mtumwa wake mmoja, alikuwa anamdai takriban talanta, amesema hapa talanta 10,000, lakini ukiangalia hapa talanta 10,000 ni wastani wa shilingi kama milioni 50 hivi kwa makadirio. Ina maana tukiwa kwa lugha ya Kiswahili ambacho kinaeleweka, huyu mtu alikuwa anadaiwa kama milioni 50 za Kitanzania. Yule bwana akamleta akamwambia lipa deni. Yule bwana akamwambia sina cha kulipa. Yule bwana akamwambia kama hana cha kulipa basi auzwe yeye na familia yake na vitu vyote alivyonavyo. Tena kusema kuzungumza kwa nini huyu bwana adaiwe yeye lakini ilipo deni na mke wake na watoto wake na vitu vyote. Kuna sababu kwa nini Biblia imezungumza hii neno specifically, lakini hatutazungumza kwa leo. Leo tutasema kwamba huyu bwana akaomba msamaha, akamwomba yule mfalme msamaha, akasema mfalme, sina cha kulipa, naomba unihurumie. Biblia inasema yule mfalme akamhurumia, akamsamehe deni lote, akamfungua, akamwacha huru. Hivyo hivyo sisi ambao tumeamini, kumbuka tumesamehewa dhambi zetu zote, tuko huru, tumeachiliwa yote deni kubwa ambalo tulikuwa hatuwezi kulipa, dhambi ambazo tulikuwa hatuwezi kulipa deni, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Hatuweza kulipa mauti, hatukuweza kwenda jehanamu, hatukuweza kwenda kuzimu, lakini Mungu akamtuma mwana Yesu Kristo ili achukue dhambi zetu kwa niaba yetu, yeye afe kwa niaba yetu, alipe lile deni kwa niaba yetu, akafufuka ili sisi nasi tupate kuishi tena, tujapokufa tutakuwa tena hai. Kwa deni letu likalipwa, kama ambavyo huu mtumwa deni lake lilisamehewa lote kama lilivyo. Hakuweza kulipa, lakini lilisamehewa lote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha ajabu ni kwamba Biblia hapa inaendelea kuendelea kuongelea kuhusu huyu mtumwa ambaye amesamehewa deni lake lote. Biblia inasema mstari wa 28 anasema, mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemuia dinari 100, akamkamata akamshika koo akasema, nilipe uiwacho. Kwa context nzuri, dinari 100 ni kama shilingi 75. Dinari 100 ni kama shilingi 75. Huyu mtu alisamehewa deni la milioni 50, yeye anakuja kudai shilingi 75. Milioni 50 kasamehewa bure, hajalipa. Yeye anakuja kumdai mtu ambaye alikuwa anamdai shilingi 75, ambaye hata Kitanzania sasa hivi shilingi 75 haitumiki. Yaani huwezi hamna pesa ambayo ni shilingi 75. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesamehewa deni kubwa, lakini ameshindwa kusamehe kadeni kadogo. Biblia inasema kwamba akamkamata yule mtu ambaye alikuwa anamdai, akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, kama yeye alivyofanya, na mjoli naye akaanguka miguuni pake, akasema, akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu alisamehewa yeye deni lake lote ambayo ilikuwa kubwa kuliko yeye, anashindwa kumsamehe mtu ambaye anamdai senti 75. Bwana Yesu asifiwe sana. Senti 75 ameshindwa kumsamehe. Hata kama yule bwana amepiga magoti na kuomba msamaha na kugaragara, bado yule mtu akamtia kifungoni akashindwa kumsamehe. Wakati huo yeye amesamehewa milioni 50. Basi wajoli wake walipoona yaliyotendeka, walipoona huyu bwana alichokifanya, wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka, wakamweleza yule mfalme sasa aliyemsamehe huyu deni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo bwana wa mtumwa mwovu, hapa sasa inaanza kumuita kwamba mtumwa ni mwovu, kwa sababu haiwezekani wewe usamehewe deni kubwa ushindwe kumsamehe ndugu yako deni ndogo. Mtumwa mwovu, na alikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa ile deni yote. Narudia mstari wa 34, muhimu sana. Bwana wake akakasirika, huyu mfalme ambao kwenye ufalme wa Mungu inawakilisha kama baba, baba wa mbinguni. Huyu mfalme akampeleka kwa watesaji. Biblia haijasema huyu mfalme akaanza kumtesa yule mtumwa kwa sababu ameshindwa kumsamehe mwenzake. Hapana. Biblia inasema akampeleka kwa watesaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anasema kwamba Mungu labda anawapa watu magonjwa ili awafundishe kitu. Labda Mungu anawaadhibu watu kwa magonjwa ili awafundishe unyenyekevu. Lakini hapa Biblia inasema wazi kwamba huyu mtu akampeleka kwa watesaji. Sasa watesaji ni wakina nani? Ngoja tuendelee hapa. Hata atakapolipa ile deni yote, yani atakapo ailipa ile deni yote. Mstari wa 35 hapa sasa, cha muhimu hapa cha kuangalia, ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Anasema ndivyo Baba yangu atakavyowatendea ninyi. Atawatendeaje? Huyu mfalme alimtendeaje mtumwa ambaye hakumsamehe mwenzake? Biblia inasema alimpeleka kwa watesaji. Biblia inasema alimpeleka kwa watesaji. Mungu kazi yake sio kutesa, ila fahamu kuwa kuna watesaji. Kuna mtu unapitia hali fulani, inawezekana ni ugonjwa, inawezekana ni changamoto, shida unapitia, lakini tatizo kubwa kumsamehe ndugu yako. Upo katika kipindi cha kuteswa, upo katika kipindi cha mateso, bila kujua kwamba chanzo chake kilikuwa ni kuwa wewe umesamehewa deni kubwa ambao ulikuwa huna uwezi kulilipa kwa namna yoyote, ulikuwa huwezi kulipa, mshahara wa dhambi ulikuwa ni mauti, ukasamehewa. Lakini wewe unashindwa kumsamehe ndugu yako kwa kudhani kwamba alichokifanya ni kikubwa sana kuliko msamaha wa Mungu aliotoa kwako. Hapana. Biblia imelinganisha msamaha wa Mungu na msamaha ambao unamsamehe ndugu yako ni kama milioni 50, wewe umesamehe milioni 50, wewe ushindwe kumsamehe ndugu yako senti 75. Senti shilingi 75. Milioni 50 kwa shilingi 75. Biblia inasema mwivi aji ili aibe, achinje na aharibu. Hiyo ndio kazi ya mwivi. Aibe, achinje. Kazi ya ibilisi na mapepo, waibe, wachinje na waharibu. Ndio kazi hizo za kutesa. Biblia hapa anasema usipomsamehe ndugu yako, Baba wa mbinguni atakutendea hivyo hivyo kama huyu mfalme alivyomtendea huyu mjoli mwovu.
Atakupeleka kwa watesaji. Sio yeye, atakupeleka kwa watesaji. Ukisoma ile Petro wa kwanza 5:8, nadhani kuna mtu hajanielewa hapo, ngoja tuangalie vizuri alafu tutapata picha nzuri. Biblia inasema kwamba inazungumza kama Ibilisi anazunguka zunguka kama simba anaunguruma akitafuta mtu ammeze. Biblia inasema muwe na kiasi na wenye kukesha, maana mshtaki wenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba ungurumaye akitafuta mtu ameze. Anatafuta mtu ambaye anampa nafasi. Ndio maana tunaambiwa kwamba wala usimpe Ibilisi nafasi. Kwa bahati mbaya sana, mojawapo ya nafasi ambayo tunampa Ibilisi ni kwa kutokusamehe ndugu zetu, kutokusamehe rafiki zetu. Mtu alikukosea kitu, umekiweka moyoni miaka na miaka na miaka na miaka. Tumeangalia ule utafiti, anasema asilimia 61 ya wagonjwa wote wa kansa kwa utafiti uliofanyika wana shida ya kutokusamehe. Uone kwamba kutokusamehe kuna namna inakutengenezea mazingira haswa haswa kuletea magonjwa. Inakutengenezea mazingira. Ndio hapa Biblia sasa inakuja kutafsiri kiroho kwamba inawezekana upo kipindi cha kuteswa kwa sababu tu ulishindwa kumsamehe ndugu yako. Shetani umempa Ibilisi nafasi kwa kutokusamehe. Watu wanahisi kwamba msamaha ni kitu ambacho unaweza kama nisimsamehe mtu ama nimsamehe mtu. Sawa, lakini kumbuka kutokusamehe kuna consequences kubwa kuliko ambavyo unaweza kufikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Ameze pale unaweza kutafsiri kama amwangamize. Watu wengine wanaangamia kutokana tu na kutokusamehe. Alishindwa kumsamehe ndugu yake, alishindwa kumsamehe baba yake, ulishindwa kumsamehe mdogo wako, kaka yako kwa kosa alilokutendea. Sawa, unaweza kuliona kubwa. Sawa, unaweza kuliona ili alisameheki. Sawa, unaweza kuliona ili mbona watu wengine hawajanifanyia hivi, lakini huyu mtu wangu wa karibu amenifanyia kitu kama hichi. Lakini bado Biblia inatuagiza kwamba tusamehe, kwa sababu sisi wenyewe tulisamehewa, na kama tulivyosamehewa imetupasa sisi kuwasamehe ndugu zetu, imetupasa sisi kuwasamehe marafiki zetu, imetupasa sisi kuwasamehe wote waliotukosea bila kujalisha ni kwa kiwango gani wala kwa ukubwa gani walitukosea. Inatupasa kuwasamehe kwa sababu si wenyewe tulisamehewa. Shetani hawezi kuangamiza mtu bila kupewa ushirikiano. Shetani anahitaji ushirikiano wako wewe mwenyewe ili aweze kukuangamiza. Ndio maana Biblia inasema akitafuta mtu aweze kummeza. Shetani hawezi akammeza tu kila mtu, hawezi akamwangamiza tu kila mtu. Hapana, hana uwezo huo. Lazima mtu mwenyewe umpe nafasi, umpe ushirikiano. Bila ushirikiano shetani hawezi akakufanyia kitu chochote. Na ushirikiano mkubwa ambao tunaofanya ni kwa kufanya vitu ambavyo kinyume na neno la Mungu. Cha kwanza, dhambi inampa shetani nafasi ya kukuadhibu kwa namna moja ama nyingine. Kutokusamehe kunampa shetani ya kuadhibu kwa namna moja au nyingine. Ndio maana hapa anasema kwamba huyu mtu akumsamehe ndugu yake na yeye mwenyewe akusamehewa. Kwa hiyo shetani anaweza akangamiza mtu bila kupewa ushirikiano. Hapo ushirikiano unaweza kusema ni nafasi ama mlango. Tunasoma, nitafundisha siku ambayo inaitwa milango. Tunamfungulia shetani mlango katika maisha yetu aweze kutuadhibu. Ila shetani hawezi akafanya chochote kwako kama muamini bila kumpa ruhusa kwa namna moja ama nyingine. Na ushirikiano namba moja ni ignorance. Ushirikiano namba moja ambao unaweza kumpa shetani nafasi ni ignorance, kutokuwa na ufahamu, ujinga. Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Usipoifahamu kweli, manake hutakuwa huru. Kwa kufahamu kweli ya neno la Mungu kunakusaidia kuweza kuwa huru dhidi ya vifungo vya shetani, kukusaidia kuwa huru dhidi ya attacks za shetani, kukusaidia kuwa huru dhidi ya nguvu zote za shetani. Lakini usipofahamu kweli, ukiwa na ujinga wa neno la Mungu, ufahamu kitu kwenye neno la Mungu, ufahamu maneno ya Mungu, basi shetani anapata nafasi ya kukudanganya, kwa sababu kama hujui haki yako huwezi kuidai, kama hujui haki yako huwezi kuidai wala huwezi kuiomba, kwa sababu huifahamu. Huwezi kuomba kitu ambacho ufahamu, wala huwezi ukadai kitu ambacho ufahamu. Kwa hiyo kutojua tu ni mlango namba moja ambao unaweza kumpa shetani katika maisha yako akakuadhibu. Kwa hiyo haijalishi kwamba unajua madhara kutokusamehe ama hujui, as long as husamehe, basi upo katika hatari kubwa sana kuliko ambavyo unaweza kufikiria. Kuna vitu vinaweza vikawa vinaendelea kwenye maisha yako, lakini sababu kubwa ilikuwa ni hujamsamehe ndugu yako, hujasamehe rafiki zako, hujamsamehe yule mtu aliyokosea miaka mingi iliyo nyuma. Umebakiza ile kitu moyoni, kile kitu kinakuathiri, kinakuathiri, kinakuathiri pole pole. Ukisoma ile Warumi 6:16, Tasoma hapo Warumi 6:16. Biblia inasema kwamba, Biblia inatuambia Warumi 6:16 inasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa uletao haki. Biblia inasema kwamba yule ambaye mnamtii katika matendo, basi mmekuwa watumwa wake yule ambaye mnamtii. Ina maana kama unafanya matendo ambayo yapo kinyume na neno la Mungu, basi unakuwa automatic unakuwa upo chini ya utumwa wa shetani, ndio ile nasema watesaji. Na maana kama unafanya vitu kama kutokusamehe ama dhambi ama uzinzi ama vitu sawa, unaweza ukaomba msamaha, lakini Biblia inasema kwamba patana na mshtaki wako upesi. Unavyozidi kufanya hivyo vitu ndio unavyozidi kufungua milango kwa shetani kuzidi kukuadhibu bila wewe kufahamu. Unaweza kujikuta unapitia hali fulani, lakini shida ni kitu ambacho ulikifanya ambacho kutubu wala kugeuka kwenye fikra zako, kugeuka kumwomba Mungu msamaha, unajikuta kwamba unapitia hali fulani, lakini sababu kubwa ni kile kitu ambacho ulikifanya miaka mingi, ulikifanya bila kufahamu kwamba kina consequences kwenye maisha yako. Kikubwa kama nilivyosema ni kwamba kutokusamehe kunafungua mlango wa shetani kuweza kuangamiza. Ndio hapa Paulo anasema katika Warumi kwamba hamjui yule mnamtumikia mmekuwa watumwa, kama ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kama ni utumishi uletao haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila kitu unachokifanya kina consequences. Usiposamehe ina consequences kubwa kwenye maisha ya muamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujifunze kusamehe, tukubali kusamehe. Na kusamehe sio kukubaliana na kile kitu ambacho mtu amekifanya. Kama ambavyo watu wanasema, unaweza ukasema sasa nimsamehe na maana nikubali kwamba alinifanyia hivi ndio umekubaliana nacho. Hapana, sio kukubaliana na hiko kitu. Haihusiani kabisa, sio ukubaliana na hiko kitu, lakini unafanya maamuzi kwamba kile kitu hakitaniathiri mimi na kiachilia kuanzia sasa. Ni maamuzi. Kusamehe sio hisia kwamba nahisi sasa ni hisia zangu nahisi sasa. Hapana, kusamehe ni maamuzi. Ni maamuzi. Maana Biblia inasema usamehe kwa moyo, yaani ni maamuzi, unaamua kwamba sasa I will forgive, sasa nitaachilia, sasa sawa alifanya hivi, lakini nimeamua kusamehe. Kusamehe sio hisia bali ni maamuzi. Kusamehe sio kubaliana na tendo alilofanya mtu, bali ni kutoa rehema kwa mtu aliyokosea. Na pia unatakiwa kusamehe kwa sababu Mungu alianza kukusamehe wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kusamehe, tutamalizia na hiko kipengele cha mwisho. Jinsi gani mtu unaweza kusamehe? Soma ile Warumi 10 mstari wa 11. Biblia inasema jinsi gani mtu unaweza kusamehe. Kama nilivyosema kwamba kusamehe ni tendo ambalo unaamua kufanya moyoni kwa moyo wako, unaamua kuachilia, unaamua kusema kwamba sawa, alinifanyia vitendo hivi na hivi na hivi, lakini kwa sababu mimi nilisamehewa na mimi nimeamua kumsamehe kama ndugu yangu, kama mzazi, kama rafiki. Kusamehe ni maamuzi, unaamua kufanya maamuzi kwamba kuanzia sasa nimeachilia yote ambayo alinifanyia na nimesahau na sitakumbushia tena. Hata kama unaona hisia zako bado zina uchungu labda, lakini unaamua kwanza kufanya maamuzi, ndipo ndio hatua ya kwanza ya kuweza kusamehe. Kwa kusamehe ni maamuzi, na kama tulivyosoma hapa kwamba kusamehe na athari kubwa kwenye maisha yako kuliko hapa ambavyo unaweza kufikiria. Inawezekana kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako bila kujua, sababu kubwa ilikuwa ni kwamba ukuamua kusamehe mtu fulani, kuna kitu umekishikilia, kuna kitu umekiweka moyoni, lakini kama ukiamua kweli kwa moyo ukiachilia kile kitu, basi utapata rehema machoni pa Bwana na Mungu naye atakusamehe yote ambayo umeyatenda sawa sawa na unavyosamehe. Kwa hiyo tumesamehewa sisi ili na sisi tuweze kusamehe wengine. Mungu alitufutia dhambi zetu zote ili na sisi wanaotukosea tuwasamehe, kwa sababu na sisi tumepokea msamaha. Inawezekana somo hili lilikuwa ni kwa ajili yako wewe, mtu ambaye kuna vitu umevishikilia moyoni, kuna watu walikukosea sawa, walikuumiza sawa, walikufanyia vitu vingi sawa, lakini Biblia inatuagiza kwamba inatakiwa tusamehe kwa sababu sisi wenyewe tulisamehewa. Kwa hiyo na sisi inatakiwa tufanye maamuzi. Kama nilivyosema, msamaha ni maamuzi. Inatakiwa ufanye maamuzi kutoka moyoni kwamba unaamua kumsamehe ndugu yako, unaamua kumsamehe jirani yako, unaamua kumsamehe yeyote aliyokukosea kwa sababu wewe mwenyewe ulisamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini Mungu amekubariki kwa somo hili. Amini utaenda kufanya maamuzi sahihi na utaachilia yote ambayo watu walikutendea Iwe ni hata unadhani ni kubwa kiasi gani, lakini naamini tutaenda kuachilia, kwa sababu ni neno la Mungu. Nataka sisi tuwasamehe ndugu zetu kama sisi ambavyo tulisamehewa na Baba ndani yake Kristo. Mungu akubariki sana. Kama umebarikiwa na somo hili, hakikisha unaandika chochote kwenye comment hapo, una comment chochote. Pia usisahau kulike, usisahau kusubscribe, na Mungu atakubariki sana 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 sana. Nakupenda, tutaonana siku nyingine, Mungu akitujalia uhai. Ninakushukuru, siku nyingine. Amen, amen, amen.